Ambao wako hapa, nafikiri mnawaona. Sogea kwanza huko.
Njoo.
Sogea kwanza huko. Dada yangu huyo hapa Line, nilikuwa huwa hapa namjua sana, maana huyo hapa ndio mtu wangu ambaye anaishi naye sana.
Onesha.
Namjua sana dada yangu. Dada yangu huyo hapa, dada nani tena jina?
Fatuma.
Dada yangu Fatuma, mtoto wa babangu mdogo.
Naam.
Hao wote ni dada zangu. Ina maana huwa wangekuwa na kaka zao wote wangekuwa wadogo zangu mimi. Kwa hiyo hao wote ni dada zangu, nilikuwa sijui to be honest. Dada yangu nani?
Mari.
Ha?
Mari.
Dada yangu Maria, Mungu mshisimbe pia. Dada yangu huyo hapa nilikuwa sijui kiukweli, nimefurahi sana, nimefarijika sana. Labda watu wangekutana huko mitaani mitaani, mambo mengine ingetokea.
Ndio.
Au vipi? Dada yangu pia huyo hapa anaitwa nani?
Hamisa.
Ha?
Hamisa.
Sasa mbona kama dada yako ana aibu?
Sikilize. Mimi ni kaka yako. Unasikia? Msikie, uniangalie kwa huko. Mimi ni kaka yako. Unasikia? Usinisikie aibu. Unasikia? Mimi ni kaka yako, usinisikie aibu. Nimefurahi sana kukutana na wewe kwa mara ya kwanza, maana nilikuwa sikujui. Baada za kupewa information na mama ndio nikakujua. Kiukweli nimefurahi sana. Dada naye nani?
Maji. Maji.
Mike, mtoto wa nani?
Mtoto wa Simbi.
Mtoto wa Simbie. Uko nani na ndugu yake na huyo?
Bro.
Eh bana, ina maana huyu hapa ndo dada yake na Aline. Si ndio?
Huyo hapa, mdogo wako.
Oh, sawa. Guys, my sister nani tena? Magi, dadangu Magi hapa. Nimefurahi sana nimekuona dada yangu. Shukrani sana. Mimi ni kaka yako. Side kule naye pia ni kaka yako. Naza pia naye ni mdogo wetu.
Hebu niangalie vizuri.
Ni mbongwe mshino mdogo.
Eh.
Dadangu Lilian njoo. Dadangu Lilian njoo.
Abenu sibashaniona.
Dadangu Lilian, mara tatu nimekutana na wewe. Nilikuwa sijui kama uko Mbongo. Nimefurahi sana to be honest. Wewe pia hapa ni dada yangu. Hao wote hao ni dada zangu jamani. Kwa hiyo masuala misiara masiara tutazoana macho. Mimi niko serious.
Ndio.
Wote ni dada zangu, nimefurahi sana dada kukutana na nyinyi. Nimeshukuru sana. Nafikiri next time tutaonana. Washa taa vitu. Washa taa.
Twende huku, twende huku. Twende hivi.
Washa taa.
Sogea huku, sogea.
Nimeshukuru sana kuonana na nyinyi kwa mara ya kwanza kabisa. Nafikiri next time nikija hapa nitakuwa nimefika nyumbani. To be honest. Na mama zangu ndo wale kule. Nafikiri wao ni watu wakubwa, tuweze tukaongea sana sana. Waoneshe kwa mama kule. Waoje mama. Waoje. Okay, subiri. Njoni huku.
Twende huku, twende huku kwanza tuwasalimie. Twende hivi.
Mama yangu huyo hapa. Mama yangu huyo hapa. Mama yangu huyo hapa, nafikiri labda mwenyewe atajitambulisha na watoto zake, nafikiri wako hapa, baadhi ya watoto wake wako hapa, sio wote ni watoto wake. Kwa hiyo labda mama alikuwa na kitu cha kuongea. Karibu mama.
Nzajoni mama.
Salama.
Wewe kwa majina unaitwa nani?
Mimi ndo mke wa Mwami Simbi Prince.
Mwami Simbi. Pole kwa msiba.
Asante.
Naona hapa tuko msibani. Labda ni msiba wa nani na wewe ni muhusika unahusiana na nini haswa haswa?
Yaani mimi hapa, huyu ambaye amekufa ni shemeji yangu mimi. Mwami ndo shemeji yangu. Mimi ni mke wa Lulinda Simbi Prince. Mimi ndo mwenye msiba hapa.
Ndio, poleni sana.
Asante.
Hivi Mwami Simbi alichangia nini zaidi sana kwenye familia yako wewe?
Ina maana Mwami Simbi anatuachia pengo kubwa sana. Ni mtu ambaye tulikuwa tunampenda, tunamthamini sana. Ina maana alikuwa mtu wa maana kwetu sana, kwa sababu alikuwa yani ni kichwa cha familia yetu.
Kwa hiyo wewe ni mke wa Babungwe?
Mimi ni mke wa Babungwe, mimi ni mke wa Mwami Simbi Prince.
Ndio, sawa. Tuko hapa msibani hapa kwa Charles na huu msiba upo hapa Des Moines, Marekani hapa Iowa. Kuna mama hapa naye tukamuulizie tu kidogo. Na labda tuanze na mzee Zajoni.
Nzuri. Kwema?
Kwema, pole na msiba.
Tumeshukuru.
Ndio, tunakuona hapa mzee wetu. Sasa sijui una mchango gani hapa msibani hapa, na wewe ni kama nani hapa?
Kwa majina kwanza mimi naitwa Evra Simbi, ndo jina langu, kwa wengi wanalijua hilo, lakini yala kuzaliwa naitwa Vitangacha kabisa, ni watu wakiona mena mangene mebembe mala Vitangacha yeni. Na swali lako lilikuwa kwamba mimi niko hapa kama nani? Ni kwamba hapa mimi nipo nyumbani, huyo ambaye ametutoka hapa ndo mimi, na mwenyeji wa hapa sijui kiwa namfahamu.
Hatumfahamu kivipi?
Umfahamu? Kanana mjui?
Nani?
Kanana mjui? Ndio.
Na mimi kama mbungwe pamoja na blaza na wengine, ndio.
Ubongo ni mbongwe kumbe.
Na ndio maana tuko hapa.
Nyumba gani?
Mimi ni mbongwe Nshinondo. Kwa ndio maana tuko hapa.
Ndugu yangu kumbe.
Ndio.
Mtoto wa nani?
Mimi ni mtoto wa Elenge.
Kweli.
Mkandama, Mandama.
Mandama mwenyewe.
Ndio.
Kumbe upo nyumbani lakini.
Ndio. Na sisi wote ni wana familia.
Okay. Ya, jinsi ulivyosema hapa tupo kwa kaka yako ambaye huwa anaitwa Kanana.
Ndio.
So msiba wa mwami tuliamua kwamba uwepo hapa Marekani nzima.
Ndio.
Nanondo sindo wewe nasembe amba ndo mie na bashimba oko sebote tukamua kwamba tukuwepo hapa kwa sababu ya
Ndio.
Walongo shise.
kile.
Ndio.
So ina maana tuko hapa kwa msiba wa kumpoteza mwami wetu, lakini hapa ambapo tulipo ni kwa Graka Nana kaka yetu. Yeah.
Hivi unaweza ukafahamu labda utufafanulie sisi wamoja ambao hatujui japo tupo kwenye msiba, hivi chanzo cha kifo cha Charles inaweza ikawa inahusisha nini zaidi sana?
Ikiwa ni mshindo ndo wewe jinsi ulivyosema, na hisi unajua sababu. Kwa kiufupi ikiwa hujui, labda nitakwambia kwamba mwami alipigwa masasi na watu ambao walikuwa wamemzunguka. So hakuna kitu kingine labda cha kuongeza hapo. Ni kwamba yeye alipigwa masasi, ndio hivyo tumempoteza.
Poleni sana, miomo miomo kabisa.
Asante.
Badada yetu hapa hapa, biko dada, biko. Dada biko.
Sala.
Uko bien? Wewe ni mbongo wa wapi wewe? Wewe ni mbongo nshibe ni kwanza? Nani?
Sijui kibonde.
Anasikia wewe ni mbongo mshinani?
Niko Mbongo Msisembe.
Mbongo nshisembe? Ah, ndo kabisa. Wewe iwa imine makyo. Wewe ni mshinani? Sawa, wewe ni mbongwe na kuona hapa kwa babongwe na mimi ni mbongwe nshinondo. Mimi kwetu ni Lweba kule. Wewe ni mshinani sasa? Mbongwe wa wapi?
Mbongo wa wapi? Wangu mimi haina kuitana jamani.
Sasa jua nini uliniima mai?
Mimi sina mai.
Hauna mai. Sasa jua nini ulinikimbia na uyajua kenye niko kuja.
Wewe ulikuwa unaniambia mai ya nini?
Sasa mbona ukusikia venye nilikwambia? Abana bako na tuogopa bana. Sasa si mie sijui nifanye haya. Yaani sie mama hivi tunafanya makosa. Hivi tuko tunafanya makosa. Sogea kwanza nyuma kidogo. Sogea kwanza, sogea nyuma kidogo apite. Hey. Hey. Labda batujui ndo kosa hii. Hivi mie ni wa kumuita huyu huyu. Hivi mie ni wa kukutongoza mie. Mie siwezi nikakutongoza, nishajua wewe ni dadangu, wewe ni mbongo wapi. Naweza nikakutongoza haya. Bako changana tu lakini sio hivyo. Hapana, niko nasema hivyo kwa sababu ni mimi namuita nageuka na kwa vitu vingine bana, sio fresh. You know. Sasa ningekuomba nini? Mkuwe mnaona bakaka yenu. Sawa, niombe msamaha.
Samahani.
Niombe vizuri vizuri msamaha. Na mimi nijisikie kwamba umeniomba msamaha kweli nimerizia.
Samahani.
Nini?
Samahani.
Hapana, hujaomba. Uko naomba tena, uko naangalia wewe ni wa kusema nisamee kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi. Kwa sababu sisi wote ni familia moja. Kwa hiyo unasemaje sasa?
Samehe jamani. Tuko familia moja.
Sawa sawa, hii hapa ndo familia yangu na nimemsamehe kuanzia sasa hivi nimemsamehe. Simama, simama. Mimi nimemsamehe. Omba msamaha, omba msamaha. Hapana, omba sasa vizuri. Ah. Hapendi kuonekana kwenye kamera. Ndo dada yangu, unaitwa nani?
Mie.
Eh?
Jina langu Juaji.
Ajui jina yake. Unaona ndio hii yote kukosa kosa maadabu. Mimi nishakasirika, munishike sasa. Munishike bana. Ah, munishike sasa. Ah, sawa, asante. Asante kwa kunishika. Sasa mimi niko nauliza nani unaitwa nani kwanza? Uambie watu tukuelewe, tuko kumsiba tujuane. Hata tukikutana barabara tunajuana.
Hamisa.
Huyo anaitwa Hamisa huyo. Na wewe dada, wewe utaolewa wewe. Dada utaolewa. Unaitwa nani?
Aline.
Aline. Na wewe?
Ha?
Wewe unaitwa nani?
Fatuma.
Eluise.
Fatuma.
Na wewe?
Mari.
Na wewe ni Mbongwe.
Yes, mimi ni Mbongwe.
Pire pire.
Mapema.
Mshinani.
Nshisembe.
Allah, wewe?
Sise.
Wewe? Aha, wewe?
Hivyo hivyo.
Sasa dada, wewe uko unakimbia kwa toa trash. Wewe mwingine ndio mwenyewe unakimbia sasa na biko kwanza.
Biko bien.
Mzima.
Yeah.
Unanionaje, napendeza?
Hapa kuna vurugu gani?
Sijui.
Eh?
I don't know.
Ah, wewe unavyoniona na niko vipi kwanza?
Nani wana rekodi?
Niangalie kwanza vizuri.
Sawa, sawa.
Wewe unasemaje?
Nishakuona ewa.
Nimependeza? Mimi naona umependeza, upo fresh. Hey! Sasa unakimbia? Basi niambie jina, unaitwa nani kwanza?
Eh?
Unaitwa nani?
Lili.
Mbongwe nshi nani?
You already know.
Ah, mimi sijajua.
Unajua leo
Mimi sijui, mimi najua Mbongwe ila sijajua. Yeah.
walikuambia bali.
Mimi ni Mbongwe Nshinondo na wewe sasa.
Na walisema bali walisema nani?
Ah, mimi sijui, sikumbuki tena.
Yes.
Na wewe ni mshisema. Ah, sawa sawa. Basi sawa. Ndio mzee wangu zipo sawa. Ekolo.
Kolo. Kufanya marikodaje kila mtu kufanya nani?
Ndio mzee. Miwechi.
Toleano miweche.
Ndio mzee, unatubwela ichangana na eno ilihu ile ano, eno ibachi ile ano, eno asala.
Eno bachi asala no babongwe ile bachi asona manga sana. Na hano bino tole na mwe yani bino ano twabwelwa tatushipata ke onge funde ete ono wabwa. Nimotona babongwe be yane ase balone mwami wa oma wangene. Hoshi yane hatu hao no mwana. Twachiminya bitolea mbongo, twachiminya kabisa.
Obe wamona onoa wa ale na abile na nchango beni ubabungwe obe mbo.
Ashiri mu etela babongwe kila eto yose bataka na kila ashimu eta misaada ya bula. Na ala na malenga ashida malenga ma oma sana. Tatushipate onge wa malenga ma oma. To mpaka tu anemia esatu uipata mtu wa malenga ma oma etemino bishilo no mwana Charles. Ono mwana ashile mwa. Machongoleta.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.